Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Ni kwamba kadri ya muda na siku zinavyozidi kwenda bwana, mengine yanazidi kuibuka. Nadhani bila shaka utakuwa unakumbuka kuhusiana na sakata zima la pale ambapo Mbosso alivyoachia tu ile video ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Darasa la Saba. Video hiyo bwana ilimake headline to the maximum huko mitandaoni, yani sio kawaida. Sasa kutokana na kumeke headline kwa video hiyo, moja kati ya sababu ambazo zilifanya video hiyo watu waizungumzie sana ilikuwa ni issue nzima ya kuwepo kwa yule kijana ambaye alionekana mule ndani amecheza nafasi ya Mbosso Khan kipindi ambacho alivyokuwa yuko shule darasa la saba, ambapo watu wakawa wanajiuliza kwamba yule kijana bwana amefanana mno na Mbosso. Je, ni mtoto wake au ni ndugu yake au ni nani yake haswa? Maana wamefanana mno. Umeona bwana. Sasa kutokana na kufanana huko bwana, ni kwamba Mbosso Khan akaja akaamua kuweka vitu sawa, kuweka vitu bayana kwa kutoa taarifa rasmi kwamba yule bwana ni mdogo wake. Umeona bwana? Lakini hakuishia hapo, Mbosso bwana akaamua sasa kuitambulisha familia yake nzima bwana, watoto wote wa mama yao akaamua Mbosso kuwatambulisha moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa hiyo bwana, baada ya mijadala kuwa mingi huko mtandaoni, ni kwamba Mbosso Khan bwana akaamua achukue nafasi hiyo amtambulishe kwanza kabisa mama yake mzazi, watu wamfahamu, lakini pia vile vile Mbosso Khan akaamua amtambulishe dada yake, mtoto wa kike katika familia yao, watu pia wamfahamu. Lakini pia vile vile ni kwamba Mbosso akaamua kutambulisha mpaka ndugu zake wale wa kiume, nao pia wadau ambao walikuwa hawawajui basi wawafahamu. Kwa hiyo hii ni familia ya mzee Kirungi almost yote Mbosso akaamua aitambulishe kwa Watanzania.
Ray of sunshine. Now we are halfway there. We're keeping focus on that. Maybe together we're
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na ni moja kati ya moment ambazo kiukweli zimewafurahisha watu wengi sana baada ya kuonekana kwamba Mbosso Khan bwana ameamua watambulishe ndugu zake na watu wamefurahi kuwaona, lakini kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, wengine wakidai kwamba bwana wamefanana pua, wengine wakisema kwamba sura zao zinafanana, rangi, kimo na vitu vingine kama hivyo. Kama unavyoelewa bwana, vitu vikishafikaga mtandaoni basi maoni yanakuwa mengi sana. So hivyo basi hata Mbosso naye pia alivyokuja kutambulisha familia yake bwana, comment zimekuwa ni nyingi za kumwaga huko katika mitandao ya kijamii mara tu baada ya Mbosso kuweka vitu hivyo bayana. So hapa nataka umsikilize mwenyewe Mbosso alivyoamua kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kutambulisha familia yake kwa ujumla. Hebu msikilize hapa Mbosso.
Mabibi na mabwana, nawaletea familia ya Kirungi, na huyu hapa ni mama yao na kina Kirungi, mama Mbwana. Huyu hapa ni dada mtu anaitwa Mwanaidi, huyu hapa anaitwa Salumu Kirungi, na huyu anaitwa Muhammad Kirungi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo ambayo yalivyo kwa mujibu wa Mbosso mwenyewe. Sasa hapa kwa mujibu wa story ambayo Mbosso alipiga na Clouds, wakazungumza kuhusiana na familia yake, ni kwamba nataka nikuelezee sasa hapa kila mmoja yuko na nafasi gani katika jamii kuhusiana na familia hii ya Mbosso Khan.
Na mabwana, nawaletea familia ya Kirungi, na huyu hapa ni mama yao na kina Kirungi, mama Mbwana. Huyu hapa ni dada mtu anaitwa Mwanaidi.
Huyu Mwanaidi bwana, Mbosso alimtaja tu kwamba ana dada yake anaitwa Mwanaidi, lakini hakusema kwamba anajishughulisha na nini, kwamba ni mwanafunzi au la. Lakini huyu anayefuata sasa ni mdogo wake mwingine huyu wa kiume.
Huyu hapa anaitwa Salumu Kirungi.
Sasa huyu Salum Kirungi bwana, kwa mujibu wa Mbosso Khan alivyozungumza siku ya juzi na Clouds, alisema kwamba huyu Salumu ni maarufu, watu wengi sana wanamjua kutokana na kwamba ni mchezaji wa mpira. Kwa hiyo huyu Salum Kirungi ni mdogo wake Mbosso Khan na huaga sana sana anajihusisha na mambo ya mpira. Kwa hiyo talent zimetofautiana hapa. Mbosso yeye ni muimbaji, huyu Salum yeye ni mcheza mpira.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Lakini huyu wa mwisho sasa
Anaitwa Muhammad Kirungi.
Huyu wa mwisho Mohamed Kirungi bwana, huyu ndio yule ambaye tumemuona katika ile video ya darasa la saba ambaye akaibua mjadala mzito kweli kweli huko mitandaoni kwamba yule ni mtoto wa Mbosso au la. Ni kwamba Mbosso akaja akasema kwamba yule ni mdogo wake, na ndio huyu aliyepelekea mpaka Mbosso akaja akaamua sasa kuexpose familia yake nzima kama hivi alivyofanya. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba huyu wa mwisho ndiye yule tuliyemuona, na kwa mujibu wa Mbosso mwenyewe amesema kwamba ni mwanafunzi huyu, yuko kidato cha tano kama sikosei. Ni mwanafunzi anasoma, lakini kwa vile wamefanana na ni mdogo wake na ile nafasi ya kucheza pale kama mdogo wake wa kiume, kama Mbosso kipindi ambacho akiwa yuko darasa la saba akaona kwamba huyu mdogo wake wa kiume anafiti kucheza na wamefanana, akaamua amtumie, na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
Baby, together we're gonna scare the fear itself.
Kwa hiyo hapa bwana, peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba bwana, kumbe kijana anaitwa Mohamed Kirungi ni mdogo wake Mbosso. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hii video ni ya mwanamuziki Mbosso akiwa anatambulisha ndugu zake wa familia ya Kirungi, ambapo ameonekana kijana Mohamed Kirungi akiwa amevaa, ambaye alivaa uhusika wa wanafunzi katika wimbo wa darasa la saba wa Mbosso Khan. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile huko mtandaoni bwana, kuna hizi picha ambazo zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Mbosso akiwa amevaa kama daktari na huyu mdogo wake. Lakini pia kuna binti mwingine hapa wa kike amekuja amewekwa, ametokea, watu wakahisi kama vile yule ni mdogo wake Mbosso, na ukiwaangalia wamefanana kweli kweli mpaka pua zao zote zinafanana. Watu wakawa wanahisi kwamba okay, hapa Mbosso yuko na wadogo zake wawili, mmoja wa kiume mmoja wa kike, lakini at the end of the day Mbosso mwenyewe imebidi ajitokeze na kukanusha kwamba huyu binti yeye hamjui, ni watu tu wameedit kumweka hapo. Kwa hiyo hapa bwana Mbosso amekuja kupitia comment section baada ya kuona kwamba kuna picha zimesambaa zikiwa zinamuonyesha yeye mdogo wake pamoja na huyu binti wa kike. Mbosso amekuja kukanusha hapa akiwa ameandika kwamba huyo msichana katokea wapi tena jamani, na hata kwenye picha hakuwepo, sio ndugu yangu, dada, sio dada yangu huyo, kajipenyeza tu hapo kupitia AI, alafu kisha kaka emoji za kucheka. Kwa hiyo picha ambayo unaona wamesimama watu watatu huko mtandaoni, bwana huyo binti hapo watatu huyo, japokuwa amefanana kabisa na Mbosso mpaka pua, Mbosso amemkana kwamba sio ndugu yake, sio dada yake. Kwa hivyo basi watu ambao wanahisi kwamba yule ni ndugu yake, hapana, sio ndugu yake, ni AI, watu watakuwa wametengeneza na kumweka hapo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.